Unaposoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 16, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mtume Paulo anaeleza habari ya mlango ambao Mungu ameufungua mbele yake. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa. Na sio tu kwamba ni mlango mkubwa peke yake, lakini ni mlango unaofaa sana. Kuna mambo mawili yamefungika katika jambo moja. Jambo la kwanza ni aina ya mlango uliofunguliwa. Anapozungumza habari ya mlango kuwa ni mkubwa, maana yake kuna milango pia inaweza ikafunguliwa, lakini ikawa ni milango midogo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nani anayefungua milango? Mungu ndiye anayefungua milango. Kwa hiyo Mungu amemfungulia mlango, na mlango uliofunguliwa ni mlango mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anamsemesha kwamba mbele yako kuna mlango umefunguliwa, na huo mlango sio mlango mdogo, ni mlango mkubwa. Tafsiri yake ni nini? Kuna baraka kubwa iko mbele. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna neema kubwa iko mbele. Roho Mtakatifu anamsemesha kuna mlango mkubwa uko mbele, kuna baraka kubwa iko mbele. Alafu Roho Mtakatifu anapomsemesha haishii tu kumwonyesha baraka kubwa iliyoko mbele, anamuonyesha na upinzani uliopo. Ni hatari, mtoto wa Mungu, ni hatari kutokujua kwamba baraka zilizopo zina upinzani. Ukielewa kitu cha namna hiyo kitakusaidia kuwajibika kimaombi. Kila mtu Mungu anamfunguliaga milango. Mungu anamfunguliaga milango. Kuna watu wengine huwaga wanaamini kana kwamba wao milango yao haijafunguliwa. Sio kweli. Kila mtu Mungu anamfungulia milango, na in fact hiyo milango Mungu aliiweka tayari kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kupita hapo, uweze kuvuka hapo. Tunajuaje? Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11, na yajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema I know the plan I have for you. Anasema not the plan of evil, sio mawazo ya mabaya. Mungu hana wazo la mabaya. Tena anasema kuwapa ninyi tumaini. Kwenye Kiingereza anasema to give you hope and future. Kuwapa ninyi tumaini na hatima, tumaini na destiny.
Kwa hiyo kama anawaza mawazo ya baraka kwa ajili ya kila mtu, maana sio mwanadamu anayesema, ni Mungu ndiye anayesema. Nayajua mawazo, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, anasema Bwana, sio mwanadamu, anasema Bwana. Ila sasa vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukiendelea pale mbele kidogo, haishii tu kwenye mawazo anayokuwazia. Anasema nanyi mtaenda na kuniomba, mtaniita nami nitawasikiliza, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo ajenda sio mawazo ninayowawazia peke yake. Ukishajua kuna mawazo unawaziwa, ukishajua kuna plani ya Mungu, chukua hatua ya kuendea ulimwengu wa roho, kudai hilo wazo la Mungu litoke kwenye ulimwengu wa roho liwe halisi kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa watu wengi sana, hapo ndipo panapoletaga changamoto, kubadilisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye damu na nyama. Moja ya kitu ufalme wa giza unapambana mchana na usiku ni kuhakikisha vitu vyao vinatoka kwenye ulimwengu wa roho vinakuja kwenye damu na nyama. Wakitengeneza ajali wanahakikisha inatokea. Wako tayari hata kufunga. Hivi unajua na wao wanafunga. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wako tayari kutoa, kulipa gharama ya aina yoyote kitu chao kitokee. Unasema mwalimu, unajuaje? Kasome Biblia. Siku ile Eliya aliposema na ijulikane leo. Nini Eliya alisema? Alisema anzeni nyie, jengeni kwanza madhabahu. Anzeni kwanza kumuita Mungu wenu. Mungu wenu akijibu kwa moto na awe ndiye Mungu. Wakasemaje? Maneno haya ni mazuri. Wakajenga madhabahu wale wachawi, wale waliokuwa wanaabudu Baali, si walianza kumuita Mungu wao? Wale wanaosoma maandiko wanajua. Walianza kuanzia asubuhi, wakaita, wakaomba, wakaita. Walipoona Mungu wao wajibu, walifanya nini? Biblia inasema walianza kujikatakata miili yao. Unaelewa hiyo aina ya sadaka, hiyo aina ya sacrifice, kwamba Baali ni nini unatufanya leo? Baali labda unataka tutoe sadaka ya damu zetu. Sijui kama walikuwa wana visu tayari wameviandaa kwa ajili ya sacrifice, wakajikatakata miili yao. Ukijikata mwili wako unategemea nini? Si damu zinaanza kumwagika? Pamoja na kujikatakata miili yao, kwani Baali alikuja? Hakuja. Lakini Biblia ilikuwa inataka kutuonyesha kidogo tu kwamba wale wa upande wa giza uwaga wako tayari kutoa sadaka, kuingia gharama ya aina yoyote. Sisi watoto wa Mungu huwa hatufungi, wale wanafunga. Inawezekana tunafunga kidogo, wanafunga sana, kuhakikisha kitu chake kinafanya nini? Kinatokea, kuhakikisha jambo lake linazaliwa. Kwa changamoto tulionayo sisi ni moja tu, kuhamisha vitu. Hebu sema kuhamisha vitu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hapo ndipo penye shughuli. Vitu vinahamaje? Vinahamaje kutoka kwenye ulimwengu wa roho? Na ndio maana unaona Roho Mtakatifu anamuonyesha Mtume Paulo mlango, anamwambia ni mlango mkubwa.
Alafu sio tu mkubwa, unafaa. Maanake hili jambo likitokea ni la baraka, ni la kuinuliwa, ni la kwenda hatua, ni la mafanikio, lakini upinzani uliopo ni mkubwa pia. Kwa hiyo nini Mtume Paulo anaambiwa afanye? Achilia nguvu kubwa itakayokuvusha. Na ndio maana tumekuwa tukiona kwenye ile Warumi 15:30 anaposema, anapowaeleza wale wandugu walioko kule Rumi, anaposema jitahidini pamoja nami katika nini? Katika maombi. Jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu, huduma niliyoibeba ikafanya nini? Ikakubarike. Kwa sababu ni kweli ninakwenda, lakini nahitaji kibali. Ni kweli ninakwenda, lakini nitaonana na wasioamini. Ninahitaji nguvu kubwa ili kitu nilichokibeba kisije kikapotezwa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukielewa vitu vya namna hii vitakusaidia sana. Ukielewa vitu vya namna hii vitakusaidia sana kujua namna ya kubadilisha vitu kutoka kwenye ulimwengu usioonekana kuja kwenye ulimwengu unaoonekana. Baraka zimeshaamliwa, lakini lazima nguvu ya Mungu iingilie kati. Kwa nini? Kwa sababu tunao upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Tunao upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Wote tunafahamu Danieli aliomba na malaika aliyepeleka majibu alisemaje? Siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, maombi yako yalifanya nini? Yalijibiwa. Yalijibiwa. Lakini nini kikatokea hapo kwenye ulimwengu wa roho? Ndipo palipokuwa na shida, kwa sababu majibu yako yalipokuwa yanakuja, wafalme wa Uajemi wakayazuia. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima Mungu akupe neema ya kuomba bila kuchoka, bila kukata tamaa, mpaka ukione kile kitu unachokiombea kimekuwa halisi. Na ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Maana shetani huwa anapambana mchana na usiku kukukatisha tamaa. Ibilisi huwa anakukatisha tamaa, uone hicho kitu hakiwezekani, uone hicho kitu ni kigumu, uone da kitatokea kweli, kitazaliwa kweli. Na kadri nguvu kubwa ya kukatisha tamaa inavyotokea, ndivyo endelea kuomba, ndivyo endelea kuomba, ndivyo endelea kuomba. Kwa nini? Kwa nini Ibilisi anapambana kukukatisha tamaa? Kwa nini Ibilisi anapambana kukukatisha tamaa? Anachokitafuta ni kukuchosha. Ukiona Ibilisi anakukatisha tamaa, anataka uache. Kwa nini anataka uache? Anajua kiwango cha nguvu unachokiachilia, anajua neema inayoachiliwa, anajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, na anajua hicho kitu kikiendelea kinaendelea kummaliza, kikiendelea kinaendelea kuharibu mipango yake, kikiendelea kinaendelea kuharibu ratiba zake. Kwa hiyo dawa ni nini? Wacha nimchoshe. Dawa ni nini? Wacha nimkatishe tamaa. Dawa ni nini? Wacha nimuonyeshe anachokifanya hakina maana. Dawa ni nini? Wacha nimuonyeshe anapoteza muda. Kwa hiyo Ibilisi atapambana kukuchosha, atapambana kukatisha tamaa, atakuletea mawazo, ataanza kukuletea elimu kinyume na elimu ya Mungu ili uachane na hilo jambo. Na ndio maana moja ya kitu unahitaji kuwa makini nacho sana, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sisi hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, ila silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho kinyume cha elimu ya Mungu. Kwa hiyo moja ya kitu Ibilisi waga anatumia au anapambana nacho ni kuachilia elimu kinyume cha elimu ya Mungu. Pale unapopambana kulitafuta jambo lako kwenye madhabahu ya mbinguni, hapo ndipo utakapogundua kuna elimu zingine zinaanza kuja kwako. Kuna elimu zingine zinaanza kuja kwako. Unaambia hiki kitu hakiwezekani wewe, hakunaga dawa zimaisaidia hata hii kitu, afu wewe unajifanya unaomba. Ili jambo liliwahi kumtokea hata fulani, kwani alipona? Unajua hii shida ni ngumu sana. Unisikilize, Biblia inasemaje? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Kwa ndani yako lazima kuwe na neno litakalokusaidia. Elimu kinyume cha elimu ya Mungu zinapokuja ndani yako, kuwe na neno linalozipangua hizo elimu kinyume cha elimu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu zitakuja. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana Roho Mtakatifu anamfunulia Paulo milango mikubwa iliyoko mbele yake. Anamfunulia Paulo milango inayofaa iliyoko mbele yake, alafu anamueleza upinzani ulioko mbele yake. Kwa hiyo awe anajua vyote, anajua kuna milango na anajua kuna upinzani. Ni hatari kuona milango peke yake alafu usione upinzani uliopo. Ni hatari, kwa sababu utarelax, utaenjoy, utaona hiki. Na ndio maana watu wengi sana ule muda unapokaribia kupokea anashangaa vimepotea. Alishaitiwa biashara, yani ule muda anaotakiwa sasa akapewe advance, anaambiwa yule mtu bwana amepata matatizo, hii biashara hatuwezi kuendelea nayo tena. Jamani, si kila kitu kilikuwa kimekaa sawa? Ndio, ni mlango ulikuwa umefunguliwa na unafaa kabisa, lakini upinzani ulitokea na haukuwa na habari. Na haukuwa na habari. Umepata kazi kabisa, umeitwa na kwenye interview. Siku unayotakiwa kwenda kwenye interview unaugua. Mlango umefunguliwa, unafaa kabisa, lakini upinzani. Tuliomba na dada mmoja kwenye semina mahali fulani. Yule dada alinieleza, aliniambia ninaitwa kabisa kwenye interview. Wananiambia kabisa kwa vigezo tunavyovitaka wewe ndio unayetakiwa. Anajibu vizuri na maswali, lakini wanapomwambia andika, mikono inakataa kuandika, inagoma. Anasema nikishika peni mkono unatetemeka, unatetemeka, unatetemeka. Na wanamwambia sasa kazi zetu sio tu za kuongea, ni kazi za kuandika pia, utaandikaje? Akitoka pale akirudi nyumbani mkono unaandika. Akirudi pale akiambiwa andika, mkono hauandiki. Mlango umefunguliwa kwa ajili yake, lakini upinzani uliopo. Na unaweza ukafuatilia ni milango mingapi iliyofunguliwa kwa ajili yako, lakini upinzani ukawa mkubwa kwa kiwango ambacho hiyo milango haikuwa na matokeo kwako. Na ni kitu ambacho huwaga kinawaletea watu wengi sana maumivu, hata majeraha, kila anapokumbuka. Nilipotakiwa tu kusomeshwa, aliyetakiwa kunisomesha akafa. Nilipotakiwa tu kupata kazi, aliyekuwa ananisaidia akahamishwa. Nilipotakiwa tu kuanza biashara, ile flame niliyopata ikachukuliwa na mtu mwingine. Nilipotakiwa tu kuolewa, aliyetakiwa kunioa akawa mtu mwingine. Yani ni mlango ulifunguliwa, sio kwamba haukuwa umefunguliwa, ulifunguliwa, lakini upinzani uliokuwepo ulikuwa mkubwa kuliko nguvu iliyokuwa inaachiliwa na huyu ambaye mlango ulikuwa umefunguliwa kwake. Na ndio maana unaona Biblia ikisema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake anapolinda vitu vyake viko salama, lakini akatokea mwenye nguvu kuliko yeye, anaweza kumteka, anaweza akateka vitu vyake, anaweza akavuruga mipango yake. Kwa hiyo nini Roho Mtakatifu anachotusemesha? Mungu huwa anatufungulia milango, lakini upinzani huwa unakuwepo. Na ndio maana unaona Biblia ikisema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani haziji tu mahali ambapo hamna kitu. Hila za shetani zinakuja mahali ambapo pana milango. Hapo ndipo Ibilisi anahangaika nako. Na ndio maana unaona maandiko yakisema palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai. Tai hawakutaniki mahali ambapo hapana mzoga. Adui anapambana na kitu ambacho tayari amekiona kina matokeo kwenye maisha yako.
Ule mlango ambao ameshauona una matokeo kwenye maisha yako, huo ndio mlango ambao adui anapambana nao. Na ndio maana na wewe lazima Mungu akupe neema ya kuwekeza hapo, kuwekeza nguvu ya maombi, kuwekeza nguvu ya neema kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, kuachilia damu ya Yesu na kuachilia nguvu za Mungu ili uweze kuona matokeo juu ya hicho kitu unachokiombea, juu ya hicho kitu unachokitarajia, juu ya hicho kitu unachokitamani kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wanaona kabisa mpaka kwenye ndoto, wanapata na mawazo, anapata zile hisia, anapata zile feelings kabisa. Yaani anasema nina amani, mlango wangu utafunguka, nina amani, mlango wangu utafunguka. Ndiyo, ni kweli, kwenye ulimwengu wa roho kiko sawa. Simama kwenye zamu yako sasa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Visiishie tu kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndiyo maana ya Biblia inaposema mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Kwa nini tupewe kufunga na tupewe kufungua? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka tusimame kwenye zamu zetu na tusemeshe. Na ndio maana unaona maandiko yakisema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Lakini kila atakayeliitia jina la Bwana ndiye atakayeokolewa. Ni kweli alishadhihirishwa azivunje kazi zote za Ibilisi, but it is not automatic. Lazima mtu mmoja mahali aliitie jina la Bwana ili afanye nini? Aokolewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kuna milango iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mingine Mungu amekusemesha hata kwa njia ya ndoto. Mingine Mungu amekusemesha hata kwa njia ya maono. Amekusemesha, iko mbele yako. Kuna njozi Mungu amekupa, ziko mbele yako. Lakini chochote ambacho Mungu amekiachilia mbele yako, lazima usimame kwenye zamu yako ili hicho kitu kiwe halisi, ili hicho kitu kizaliwe, ili uone matokeo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mlango uliofunguliwa ukawe halisi, kile kitu ulichoonyeshwa kikawe halisi, na ukaone hivi kwa macho ya damu na nyama, visiishie tu kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Na ili hivyo vitu vitokee, lazima usimame kwenye zamu yako. Lazima usimame kwenye zamu yako. Habakuki alionyeshwa na akasemeshwa, andika njozi, andika njozi, ili kila aisomaye apate kuisoma kama maji. Na Mungu alimwambia kabisa, hii ndoto hii hata kama itakawia haina budi kuja. Hii baraka hata kama shetani atapambana kuichelewesha, lazima ije. Huu mlango hata ibilisi apambane kuuzuia, lazima ufunguke. Andika tu, andika hii njozi. Simama kwenye zamu yako uone kama haitokei. Jina la Yesu libarikiwe. Baadaye unamuona Habakuki akisema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika zamu yangu nione kile kitu atakachoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo namba moja, ana njozi. Njozi peke yake haitoshi, ndoto peke yake haitoshi, maono peke yake haitoshi, ile kwamba umeona peke yake haitoshi. Mungu akupe neema ya kusimama kwenye zamu yako ili kuhakikisha ulichokiona kinakuwa halisi, ulichokiona kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, kumbuka maombi tunayoyafanya siku ya leo Tulisema tutaachilia na sadaka zetu mbele za Bwana. Tunachotamani ni kuona kila mlango ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako, huo mlango unakuwa na matokeo. Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji bahasha, unataka kuachilia sadaka yako na kuunganisha na maombi haya, unaweza ukafanya hivyo mahali popote pale ambapo unataka kuachilia hiyo sadaka. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako, lakini hakikisha unaiachilia kimaombi, hakikisha unaiachilia kimaombi, ili kwamba hiyo nguvu ya Mungu ipite kwenye kila eneo ambalo unatamani kuona huo mlango unafunguliwa mbele yako. Na Mungu akupe neema, akufungue macho ya rohoni, akufungue masikio ya rohoni, uweze kuona, uweze kuona. Na Mungu anapokuonyesha, tafsiri nyepesi ni kwamba yuko tayari kupigana vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anafanya nini? Anakuonyesha. Ukiona Mungu amekuonyesha, maana yake anakuambia niko pamoja na wewe, simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako, niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Maombi tulio nayo asubuhi ya leo ni maombi ya kuomba ambayo Mungu ameifungua mbele yetu, lakini kuna upinzani. Damu ya Yesu ikaingilie kati, nguvu za Mungu aliye hai zikaingilie kati. Sema katika jina la Yesu, kila mlango uliofunguliwa na madhabahu ya mbinguni, kila mlango ulioachiliwa na madhabahu ya mbinguni juu ya maisha yangu, na kuna mazuio ya ufalme wa adui, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaita ile damu ya msalaba inayonena mema, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa roho za upinzani juu ya milango yangu, roho za giza juu ya baraka yangu, leo kwa jina la Yesu, achia baraka yangu, achia kibali changu, achia nafasi yangu, achia jina langu, achia utambulisho wangu, achia heshima yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu za giza, madhabahu za uharibifu, madhabahu za uovu, ninakukataa, ninakupinga juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha iliyoinuliwa na madhabahu za kuzimu kinyume changu, kila maneno yaliyotamkwa kinyume changu kunimaliza, kuniharibu, kuniangamiza, leo kwa damu ya Yesu ninabatilisha, ninabatilisha, ninaharibu kwa jina la Yesu. Hizo sadaka, hizo kafara zilizoachiliwa kinyume changu kwa damu ya Yesu, leo naziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka yoyote ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina, lolote lililofanyika, ibada yoyote iliyofanyika kwenye madhabahu za giza, ibada yoyote iliyofanyika kwenye madhabahu za kuzimu, ibada yoyote iliyofanyika na wafalme wa giza, leo ninaiangusha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo la ubaya, hilo la giza, hilo la uharibifu lililotokea, lililofanyika, lililoumbwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninalibatilisha sasa, ninaliangusha sasa, ninalibomoa sasa kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote lililokusudiwa, lililotendeka kwenye ulimwengu wa roho, kuzuia njia yako, kuzuia baraka yako, kuzuia kibali chako, ninaita hiyo neema kutoka kwenye msalaba katika jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia mahali popote, ninaachilia huo moto na damu ya msalaba juu ya eneo lilopo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu ya Mungu iingilie kati popote pale, damu ya Yesu ikaingilie kati. Mlango uliofunguliwa Shambani, uliofunguliwa kwenye biashara, uliofunguliwa kwenye mifugo, na kuna roho za upinzani, na kuna wafalme wameinuka, kuna roho zinazuia. Leo tunaita moto na damu ya msalaba na damu ya mwana kondoo, tunaita moto na damu ya mwana kondoo, tunaita moto na damu ya mwana kondoo. Rapakurebosekerenderebosaka rapakurebosanda rabakoria reposekerenderebosaya repokorianda rabakorobosaka. Hiyo nguvu ya Bwana inayookoa, inayoponya, inayookoa, inayoponya, inayookoa, inayoponya, ikuponye asubuhi ya leo, ikuokoe asubuhi ya leo. Bwana aokoe familia, aokoe watoto, aokoe ndoa, aokoe biashara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uepushwe na uharibifu, uepushwe na giza, uepushwe na uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.